ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانا.
يا خالقنا يا رب، لعبيدك أنر الدرب. يا خالقنا يا رب، لعبيدك أنر الدرب، واملأ عالمنا الحب. يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا سبحانك، الله التواب الإله الوهاب.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من عذاب النار. أما بعد، ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kila mmoja ajiulize swali mpaka sasa hivi. Ramadhani ya leo ni siku ya 10, na wewe umebadilika kiasi gani mpaka sasa hivi? Je, wewe ni yule yule uliyekuwa kabla ya Ramadhani au umebadilika, ndugu Muislamu? Kwa sababu ikiwa wewe mpaka sasa hivi hujabadilika tabia yako, ibada yako, basi jua kwamba wewe bado una matatizo. Jua kwamba wewe malengo ya Ramadhani kwako wewe hayajakufikia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah subhanahu wa ta'ala kaleta ibada ya saum kwa malengo makhsus, na malengo yenyewe ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wewe ndugu Muislamu, Ramadhani kwako wewe imekuwa ni ada ya kawaida, mwaka nenda mwaka rudi. Pata kujua ndugu Muislamu kwamba wewe unacheza na neema kubwa. Lau ungelijua fadhila ya kufikiwa Ramadhani, basi bila shaka ungeitilia bidii ili uweze kuchota zile fadhila ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wamekuja watu wawili kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa aslama, wakasilimu hawa watu siku moja. Na baada ya kusilimu, mmoja katika wawili hawa akawa anajipinda katika ibada, akawa anafanya ibada nyingi kiasi cha kwamba katika kufanya ibada kwake akaingia katika vita vya jihad na akapata shahada. Na baada ya kupata shahada, yule mwenzake waliosilimu pamoja akaishi akifanya ibada za kawaida. Na baada ya mwaka mmoja, yule mwenzake aliyesilimu naye vile vile akafa kwa maradhi au akafa kwa kifo cha kawaida. Sasa Talha bin Ubaidullah radhiallahu anhu akawaota katika ndoto hawa wawili, na alivyoota katika ndoto akawa yeye amesimama katika mlango wa janna, na kuna malaika anaingiza watu katika janna, na yule ambaye aliyekufa mwanzo akawa yeye kacheleweshwa kuingia janna, na huyu aliyekufa baadaye Akawa anaingizwa kwanza na ambaye alikufa kwa maradhi ya kawaida. Huyu amezuiliwa kuingia kwanza janna ni mtu ambaye amefanya ibada na amekufa katika vita vya jihad. Na mnajua fadhila ya mtu anayekufa katika vita vya jihad. Allah subhanahu wa ta'ala amemwandalia fadhila nyingi. Kwanza, anapopata shahada mtu, ile damu yake inapomwagika, Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe madhambi yake. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anamvalisha waqar, taji kwenye kichwa chake ambaye imejaa lulu. Lau ile lulu moja ukiweka katika thamani na dunia na vilivyomo haifikii. Anapatiwa shafaa ya watu 70 katika ahli yake, anaepushwa na adhabu al-qabr na mengineo mengi katika hurul ain na naim zinga ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anamjalia. Pamoja na fadhila zote hizi na neema zote hizi, huyu aliyekufa kwa maradhi ya kawaida kamtangulia katika janna. Na masala ya kumtangulia mtu katika janna sio kwamba mtu akasema wala wote sio umeingia janna. La, unapomtangulia mwenzako kuingia katika janna ina maana kwamba wewe una daraja zaidi kumliko mwenzako, kwa sababu ile zumra, kile kikundi cha kwanza kitakachoingia janna kitaingia na sura mfano wa mwezi uliokamili, na pote la pili litakaloingia janna baada hao watakuwa nyuso zao zinang'aa kama nyota. Bimaana wale watakaotangulia watakuwa na fadhila zaidi kuliko atakayekuja baadaye. Sasa hili jambo lilimkera sana Abu Ubaida, akaenda kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, nimeota ndoto ya ajabu, fulani ama wale wawili waliosilimu kwako, mmoja kamtangulia mwenzake katika janna, ilhali yule aliyetanguliwa alikuwa amekufa katika vita vya jihad. Hii ndoto ni vipi ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Ubaida, usishangae kwa hayo, kwa sababu huyu aliyekufa baadaye alishuhudia mwezi wa Ramadhan zaidi ya huyu, akakithirisha ibada, akapata Lailatul Qadr, akakithirisha tarawih na ibada tofauti tofauti. Ndio maana daraja yake na huyu aliyemtangulia kufa ni baina samai wal ardh. Sasa ndugu Muislamu, wewe umefunga Ramadhani kiasi gani? Miaka mingapi? Miaka 60, miaka 40? Jua ndugu Muislamu, ikiwa utaitumia katika njia nzuri, basi jua kwamba daraja yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala insha Allah itakuwa ni juu. Kwa usifikirie kufikiwa na Ramadhani ni jambo la rahisi ndugu Muislamu. Wangapi ambao walikuwa wamepanga mipango ya kufika katika mwezi wa Ramadhani wafanye ibada, lakini Allah subhanahu wa ta'ala min fawqi sab'a samawat alikuwa na mipango mingine kwa wao. Mwaka jana kule kwetu, kijana miaka 25, Ramadhani mwaka jana bado siku moja kufika Ramadhani, mama yake kaja nyumbani kamwambia kijana wake barobaro kwamba inshallah nataka leo jioni twende tukanunue vitu vya kujitayarisha katika mwezi wa Ramadhani. Kijana akaondoka na mama yake wakaenda madukani kununua vitu vya Ramadhani. Waliporudi baada salatu al-asr, kijana aliposwali salatu al-asr akamwambia mama yake, mama, najisikia mchovu kidogo, kwa hiyo naomba nilale qabla al-maghrib, kabla al-maghrib niamshe niswali, kisha tumalize zile shughuli zetu za kujitayarisha na mwezi wa Ramadhani. Kijana akaingia chumbani kwake kwenda kulala, na alipoingia kulala mama akawa anashughulika na shughuli zake. Ilipofika kabla salatu al-maghrib, mama akaenda kumwamsha mwanaye. Alipofika chumbani kwake anamuita fulani, kijana hamki. Akamwamsha, hamki. Mama akaingia wasiwasi na machozi yanamlengalenga, akamwita baba fulani. Akamwambia, baba fulani, njoo muamshe mwanao, labda na usingizi mzito. Baba akaja juu chumbani kuja kumwamsha kijana wake. Baba na mama wanamtingisha kijana wao wa kwanza wa kiume ambao walikuwa na matarajio makubwa na yeye, wanamtingisha wakitahamaki, kijana kishaondoka duniani. Kijana hakufa kwa sababu alipata heart attack au ugonjwa wa moyo, wala hakufa kwa sababu alikuwa ameshtuliwa au ameuawa. Amelala akalala kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anafanya anavyotaka yeye. Na huyu kijana hakuwa kijana wa kawaida hivi hivi, alikuwa ni kijana msomi, ana masters katika engineering. Alikuwa siku hiyo baada ya wiki moja ndani ya Ramadhani achukue kazi katika moja katika makampuni kubwa kule Kenya. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amempangia mengine, amepangiwa mauti, na wewe hujui Allah subhanahu wa ta'ala akakupangia nini wewe. Hii nafasi unayo ndugu Muislamu, itumie kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi Ramadhani funga inavyotakikana, funga macho yako, funga mdomo wako. Huwezi ukajua kwamba labda hii Ramadhani ndio Ramadhani yako ya mwisho.
Hakuna anayejua. Haujui Allah subhanahu wa ta'ala akakupangia nini wewe. Lakini leo Waislamu katika ulimwengu wa Kiislamu wana wakati wa kucheza ndani ya mwezi wa Ramadhani, wana wakati wa kuzungumza na kulala fi shahri Ramadhan. Wallahi thumma wallahi, salafuna salih, wale watu wema waliotangulia walikuwa wao wakijitayarisha na mwezi wa Ramadhani miezi sita kabla. Miezi sita kabla mtu anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ambia Allah ballighna Ramadhan, tufikishe Ramadhani. Na miezi sita ijayo wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala watakabalie. Lakini nani katika sisi leo ana ile shuur, ile hisia kwamba mimi ni katika saum na hii ni neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amenipatia ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ni wachache peke yao. Ndugu Waislamu, uhai unakwenda, hii pumzi inaondoka kila wakati na katika masiku yako, na hii pumzi yako ambayo unahema kila wakati utakwenda kuijutia siku ya Kiyama. Wallahi utakwenda kuijutia pindi utakapoona sahifa yako inaonesha ile pumzi yako moja imepita bila kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar, jambo nyepesi kama hilo. Ni wangapi katika sisi wamefanya hayo baada salatu alfajr mpaka sasa hivi? Ni wangapi katika sisi wameleta istighfar, wametubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala tangu asubuhi? Na ni wangapi wamewahi salatu alfajr katika jamaa? Wangapi katika sisi ndugu Waislamu salatu alfajr wangapi tumewahi katika jamaa? Sala ambayo inahudhuriwa na malaika, sala ambayo sunna yake wacha fardhi yenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rak'atani kabla alfajr khairu min ad-dunya wa ma fiha, rakaa mbili kabla salatu alfajr ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Dunia ambayo unaendea mbio ndugu Muislamu, kwa njia ya halali na njia ya haramu, haifikii lulu zake, almasi yake, wanawake wake, mali yake, magari yake yote uyaweke katika kafa ya mizani na uweke rakaa mbili kabla alfajr, vyote ndani ya dunia na vilivyomo havifikii rakaa mbili kabla salatu alfajr. Usiongee kuelekea msikitini, usizungumzie swala alfajiri. Na yote atakayetoka nyumbani anakwenda kuhuisha swala alfajiri, sikia Al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam anasema nini? Maneno yuktabu bimai dhahab, maneno yanaandikwa na wino wa dhahabu. Anasema bashir almashaina fi dhulam al-layl ila almasajid binurin tamma yawm alqiyama, wapatieni bishara njema wale watu wanaotoka katika giza wanaelekea kusimamisha sala misikitini, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawapatia nuru kamili yawm alqiyama. Na mnajua wama adraka ma yawm alqiyama, qiyama giza litakalokuwa na adhab na balaa na mitihani. Allah subhanahu wa ta'ala atampatia nuru yule mtu ambaye alikuwa akihuisha hii sunna ya kuelekea msikitini, bal hata si sunna, ni fardhu. Anatembea katika giza, Allah subhanahu wa ta'ala atampatia nuru kamili yawm alqiyama. Na mnajua yawm alqiyama tutapita wapi ndugu Waislamu? Ila sirat, sirat ambaye ala jisri jahannam, ndiyo bridge. Jahannam iko chini, moto unawaka, giza huoni mbele, hata ukitoa mkono wako huoni. Unapita juu ya sirat ambaye ni nyembamba kuliko uzi na ni kali kuliko wembe na ni giza, ndugu Muislamu. Lakini bashir almashaina fi dhulami al-layl ila almasajid binurin tamma yawm alqiyama. Wako wapi hawa Waislamu wanaojidai kwamba wanampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake? Haya ndiyo ya kuthibitisha mapenzi yako kwa Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Salatu al-fajr, salatu al-fajr ndugu Waislamu, kiraa yake inashuhudiwa na malaika. Hizi ni sunna za kablia. Je, Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa nini katika salatu al-fajr? Anasema Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, man salla salat al-fajr fi jamaa fahuwa fi dhimmati llah, yeyote atakayesali sala alfajiri katika jamaa atakuwa katika ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, uko katika ulinzi wa Allah al-Jabbar. Allah subhanahu wa ta'ala uko katika ulinzi wake wewe. Nani atakayekudhuru wewe ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala uko katika ulinzi wake, uko katika himaya ya Allah subhanahu wa ta'ala?
Anakulinda wewe kwa sababu gani? Kwa sababu ya kabila lako? Kwa sababu ya rangi yako? La, kwa sababu ya salat al-fajr. Unashangaa leo misikiti ya Waislamu salat al-fajr mistari miwili au mistari moja na nusu, lakini ngoja salatu dhuhur misikiti inajaa mpaka nje. Unajiuliza swali, hawa watu walisilimu baada salatu al-fajr? Walikuwa wapi hawa watu? Bal ni majaru almasjid, ni majirani wa misikiti. Adhana inaadhiniwa, hayya ala salah, hayya ala alfalah, as-salatu khairu min an-nawm. Ndio mtu kwanza anavuta shuka yake na blanketi yake analala. Wewe lala tu, ujue kwamba katika kaburi pia utakwenda kuulizwa. Allah subhanahu wa ta'ala hakukuumbia lingine, ndugu Muislamu. Kama mpaka leo hujajua malengo yako, basi narudia kukueleza na kuiambia nafsi yangu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatukuumba majini na binadamu illa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hukuumbwa kuja kulala hapa duniani, ndugu Muislamu. Ayahsabu al-insanu an yutraka suda, huyu binadamu anafikiria kwamba ataachiliwa hivi hivi. Wallahi utakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Salatu al-fajr, salatu al-fajr, ndugu Waislamu, ikiwa wewe utaishikilia hiyo unakuwa katika dhimma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na baadhi al-mufassirun wanasema lau wewe ukafa baina salati al-fajr na salati al-dhuhr fa anta min ahli al-janna. Kwa nini? Kwa sababu wewe uko katika dhimma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wangapi katika vijana na wazee, ama wabaki wazee ndio kujaza misikiti, vijana mko wapi ndugu Waislamu? Na utakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, huu mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa kujipinda. Ikiwa wewe hutoweza kuswali swala za jamaa katika mwezi wa Ramadhani, ndugu Muislamu, utaswali lini? Utaswali lini ndugu Muislamu? Ikiwa wewe huwezi kuswali kablia na baadia kabla sala katika mwezi wa Ramadhani, utaswali lini ndugu Muislamu? Hii ndio nafasi, hii ndio fursa dhahabia, hii ndio golden chance ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia wewe na mimi. Lakini utakwenda kuijuta ikiwa wewe hukuitumia hii nafasi kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa unavyozidi kufunga Ramadhani nyingi, ndio vile Allah subhanahu wa ta'ala anakupatia nafasi nyingine ya kujikurubisha kwake yeye na vile vile kujipandisha daraja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yende ikawa ndugu Muislamu, Ramadhani yako ukiifunga inavyotakikana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sama ramadhanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yoyote atakayefunga Ramadhani imanan, anafuata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa ihtisaban, anatarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi atasamehewa madhambi yake yote madogo. Ukifunga hivyo, yani ikawa wewe ukapanda daraja zaidi kuliko yule mtu aliyekufa katika vita vya jihad. Huwezi kujua, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aqulu ma tasma'un wastaghfiru rabbakum innahu huwal ghafurur rahim fastaghfiruhu. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'da. Ndugu Waislamu, mengi katika Ramadhani yamezungumziwa na mashekhe tofauti, mmeelezwa fadhila, lakini mimi insha Allah katika hii khutba ya pili nataka kugusia baadhi ya mambo insha Allah, ikiwa sisi tutashikana nayo basi insha Allah tutafuzu katika mwezi wa Ramadhani. Baada ya kuzungumzia salatu al-fajr na sala zinginezo, jambo lingine ndugu Muislamu ulitilia mkazo fi shahri Ramadhan ni ad-dua. Dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala matatizo yako, shida zako zote zilete sasa, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba yeyote ambaye anapokuwa katika saum dua yake inakuwa ni mustajab. Na bila shaka kila mmoja wetu ana matatizo yake, wenye kutaka mali, wenye kutaka wake, wenye kutaka utulivu, wenye kutaka afya. Hii ndio wakati ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kathrati dua. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ud'uni astajib lakum, niombeni na nitawajibu. Allah min fawqi sab'a samawat anakuomba wewe nani? Mani. Wewe ni mani tu ndugu Muislamu. Allah anakuambia ud'uni, niombeni, astajib lakum, na nitawajibu. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, watakapokuuliza waja wangu niko wapi, waambie niko karibu sana kuwajibu dua zao. Ad-dua huwa al-ibada, dua ndio ibada.
Kithirisha dua fi shahr Ramadhan, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Ukijiona huna matatizo, labda una mali, labda una siha, basi muombe Allah subhanahu wa ta'ala akutakabalie saumu yako. Wallahi Allah akikutakabalia saumu yako, wewe min alfaizin. Mmoja katika salafu na salih, katika watu wema waliotangulia, anasema wallahi lao ningelijua kwamba Allah amekubali moja katika amali zangu, basi mimi ningejua min alfaizin. Kwa nini hamkusoma kauli ya Mwenyezi Mungu, innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin, kwamba hakika Mwenyezi Mungu anakubali katika wale watu waliomcha. Kwa hiyo kamekubali amali yangu, bila shaka mimi min almuttaqin. Na janna hiya darul muttaqin, na janna ni nyumba ya wale watu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu Muislamu, kithirisha dua, na wewe pata kujua kwamba pindi utakapoomba dua na umefuata masharti yake, hujakula haramu, hujafanya ghishi, Allah subhanahu wa ta'ala atakubali dua yako, atakubali. Wala usiombe dua huku unasema Allah ukikubali ni sawa, ukikataa vile vile ni sawa. La, ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mola wenu ilhali mna uhakika kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawajibu dua zenu. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba, na wallahi Allah atakujibu. Na Allah anajibu dua katika sehemu tatu. Jambo la kwanza, unaweza ukaomba dua wewe, Allah subhanahu wa ta'ala akakujibu, labda umeomba mali, Allah subhanahu wa ta'ala akakubadilishia jambo lingine. Yani Allah anajibu dua katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, unapoomba anakubadilishia kile ulichoomba bora kushinda hicho, kwa sababu wewe hujui kinachokufaa, ila Allah anajua kinachokufaa wewe ni nini. Labda umeomba mali, Allah subhanahu wa ta'ala akaona huyu mja wangu pamoja na ufakiri wake habanduki msikitini, anasoma Qur'ani, anafanya adhkar, anaswali sala tano, kwa sababu ni fakir. Na Allah subhanahu wa ta'ala anaona huyu mja nikimpa mali huyu ataacha kuswali, ataacha kufanya ibada. Kwa hiyo anakunyima mali kisha anakupatia afya, anakubadilishia kilicho bora kuliko hiyo. Na ni nani leo asiyetaka afya? Wangapi waulize wenye mali ambaye ni wagonjwa? Lao wewe ukibadilishiwa mali yako hii na afya, uko tayari? Wallahi uko tayari, kwa sababu ile mali hata haenjoy, hastarehe nayo, kwa sababu amekatazwa kula chumvi, amekatazwa kula sukari, amekatazwa kula vyakula vya mafuta. Inakuwa ile mali basi imekuwa kummaintain yeye na matatizo yake ya afya yake. Lakini wewe Allah amekunyima mali kisha amekupa afya, unakula kila kitu, unafanya kila kitu, na wallahi hakuna neema kama afya. Hata ibada unazifanya kwa raha. Waulize wenye ugonjwa wa presha na sukari, wanatamani kuja kuswali salatu layl ama tarawih, wanashindwa kwa sababu ya maradhi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amekuruzuku wewe afya akakunyima mali. Na hii ni mfano, walillahi almathal al'a. Mwenyezi Mungu apigi mfano, lakini ni mifano ili kila mmoja apate kujua dua Allah subhanahu wa ta'ala anajibu vipi. Ama sehemu ya pili ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anajibu dua ni kwamba wewe utaomba kisha Allah subhanahu wa ta'ala atakujibu hapa hapa. Umetaka mali, umetaka gari, ukapata. Hii ni maarufu. Ama sehemu ya mwisho ni kwamba wewe umeomba duniani hapa miaka 10 umeomba mtoto, miaka 20 umeomba mali hukupata, mpaka umeondoka duniani hujapata, dua yako haijajibiwa. Ndugu Muislamu, dua yako pata kujua haijapotea. Utakuja yaum alqiyama wa anta min ahli aljanna, na wewe ni katika watu wa peponi, unaingizwa katika janna, unaona neema za janna za naimul muqim, unaona zile magorofa na mito na kila fadhila ya janna utakayopewa na Allah, utajua ni ya amali gani. Utajua ni ya sala, hii ni ya sadaka, hii ni ya zaka. Kuna baadhi ya neema ndani ya janna utaziona na utamuuliza Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, hizi neema zingine hai umenilipa kwa amali gani? Ni ibada gani niliyoifanya mimi? Allah subhanahu wa ta'ala atakwambia hizi ni dua zako ambazo hatukukujibu duniani. Ndugu Muislamu, yule mja atatamani, atamwambia Allah, ya raiti kama usingenijibu hata dua moja duniani, kama mambo ndio hivi. Kwa hiyo dua yako ndugu Muislamu haipotei kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe fikiria unayemuomba ni nani? Haumuombi tajiri fulani ama rais fulani ama mfalme fulani, unamuomba ni Malik al-Muluk, Allah subhanahu wa ta'ala. Unakuja siku ya kiyama, dua zako zinakufaa, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambayo hakutomsaidia mtu mali yake wala watoto wake Isipokuwa yule mtu atakayekuja na moyo umesalimika. Umesalimika na nini? Umesalimika na shirk na maasi na baghdha na hasad. Moyo umesalimika, umekuja na amali njema. Hizi dua zako zinakwenda kukutetea siku ambayo kila mmoja anataka hajapokuwa apate hasanati moja iweze kuifanya mizani yake iwe nzito. Kwa ndugu Waislamu, kithirisheni dua, wala msikate tamaa na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. La taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehma ya Allah. Wewe muombe kila wakati, jishughulishe kumwomba, ujue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala 100% atakujibu kwa mujibu wa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi aliposema ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mola wenu ilhali ya kwamba nyinyi mna uhakika kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawalipeni, atawajibuni dua zenu. Hiyo jambo la kwanza. Jambo la pili, nikimalizia khutba yangu, kukithirisha fi shahr Ramadhan ni kusoma Qur'an, na sitazungumzia kwa sababu unajua bila shaka mashekhe wengi wamezungumzia. Ama jambo ningependa kulizungumzia katika Ramadhani vile vile ni watu wasiache kukithirisha sala za kablia na baadia, sala za sunna. Sala za sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote atakayeswali rakaa 12 ghaira alfaridha bana Allahu baitan fil janna. Yoyote atakayeswali rakaa 12 zile za ratiba ya msikiti, yani rakaa 2 kabla salatu alfajr na rakaa 4 kabla salatu alfajr zinakuwa 6, na rakaa 2 baada salati, rakaa 2 kabla alfajr na rakaa 4 kabla dhuhur zinakuwa 6, na rakaa 2 baada dhuhur zinakuwa 8, na rakaa 2 baada almaghrib zinakuwa 10, na rakaa 2 baada salatu alisha zinakuwa 12. Yoyote atakayezihifadhi rakaa 12 hizi, Allah subhanahu wa ta'ala atakujengea nyumba katika janna. Si nyumba za dunia baada ya mwezi imeanza kutoa crack, mara panya anaishi na wewe, mara mende. La, baitan fil janna, nyumba katika janna, ndugu Muislamu. Na vile vile sunna ambaye inatiliwa mkazo zaidi katika mwezi wa Ramadhani, ambaye ni ibada vile vile Mtume akiifanya nje ya Ramadhani, naye ni salatu tarawih, sala tarawih ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man qama fi Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yoyote atakayesimama katika mwezi wa Ramadhan imanan, anaamini kwamba ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa ihtisaban, na anatarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe madhambi yake yote madogo yaliyotangulia. Na hii ni salatu tarawih. Lakini angalia salatu tarawih inavyoswaliwa na Waislamu leo. Mtu anaswali kama ni msikiti unaoswali rakaa 8 ama rakaa 11, anaswali rakaa 4 kisha anaondoka. Naam, utalipwa fadhila na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini si kama yule ambaye ameanza na imam mpaka akamaliza na imam, ujira wake unakuwa ni mwingine kabisa. Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote atakayesimama na imam, man qama mal imam hatta yansarif, mpaka imam akamaliza, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamuhesabia kwamba amesimama katika ibada usiku kucha. Na hii ni salatu tarawih. Ndugu Muislamu, hizi masiku ni ayaman ma'dudat, ni masiku machache tu. Kwa nini usijipinde na imam ukamaliza mpaka mwisho, ukamaliza tarawih pamoja na imam, unaondoka katikati ya tarawih, unakosa fadhila ngapi ndugu Muislamu? Na hii yote haiji mpaka kila mmoja ajikaze na ajipinde na ajitume kwa ajili ya kutaka ridhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا. اللهم تقبل رمضاننا. اللهم تقبل صيامنا يا رب. اللهم تقبل صيامنا. اللهم تقبل صيامنا. اللهم فك أسر المسلمين. اللهم فك أسر المسلمين. اللهم فك أسر المسلمين. وأقم الصلاة.
وقف الطفل وحده والليالي ورصاص من حوله وجنود. وقف الطفل والحجارة أكوام وعيناه عزمة وصمود. لا يرى عن يمين.